Kumekuwa pia na migogoro mingi ya mirathi kwenye familia, na migogoro hii hutokea kipindi ambacho mhusika anapofariki na ikiwa pia hajaacha wosia. Na sasa hapa ndipo ambapo wosia unatajwa, na tumeona kuna kila sababu ya kuliangalia hilo na kuangazia ni muhimu kiasi gani jamii kuandikwa kwa huu wosia, na pengine tutapata maana sahihi ya wosia na pia athari ambazo zinatokea katika jamii kwa kuto kuandikwa kwa wosia huo. Tunaye hapa mtaalamu wa saikolojia ama msaikolojia tiba John Ambrose. John, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Rose Sarwati ambaye ni mkurugenzi kutoka TAWIA. Hii ni Tanzania Widows Association ama chama cha wajane hapa nchini Tanzania. Karibu sana Rose.
Asante sana.
Nimepatia TAWIA.
Nimepatia kabisa.
Sawa sawa. Pengine tuanze kupata maana sahihi ya wosia. John.
Wosia unajua ni kwa lugha ya kawaida, kuacha swala la sheria, kwa sababu siku hizi maneno yanaenda na tafsiri ya sheria. Lakini unapozungumza wosia ni kauli, maelekezo, lakini sio tu maelekezo, lakini yenye nia njema ya kujenga na kuboresha, ya ambayo ndani yake yana tunu, yana desturi fulani kuelea.
Okay.
Mwanangu, nakuachia wosia. Tunaweza kusema ni urithi, lakini si urithi kwa maana, nimependa sana mahubiri leo ya mchungaji mmoja, nafikiri kanisa la Msasani, anasema urithi sio kutumia, ni kuendeleza, kukuza. Kwa hiyo unapoachiwa urithi, maana yake kama ni nyumba basi iendelezwe, kama ni shamba liendelezwe. Lakini kwetu siku hizi urithi maana yake tukagawane,
Tutumie.
tutumie. Yeah.
Naam, katika wosia ni lazima yazingatiwe maneno tu kwa maana kuongea, au kuna namna nyingine?
Ndio maana nikasema ndani kuna tunasema kwamba unapotoa maneno lakini lazima yapewe nguvu kisheria.
Aha.
Ndio hilo la msingi unaloliona kwamba yapewe nguvu kisheria. Lakini wosia sio lazima yoyote ambayo mtu anaacha wosia unakuwa umepewa nguvu kisheria, kwa sababu kuna wosia zingine ambazo za baba alisema, ambapo alitoa kauli wazi, lakini kuna namna ya wosia unaandikwa kisheria. Ni kitu ambacho kinatunzwa, kinatakiwa kiwe na ushahidi, kwa sababu ushahidi maana yake itakuja kutumika pale ambako wewe haupo. Lazima uwe na mtu mwakilishi wa kuwakilisha kwamba kile unachosema ndicho kilichothibitisha. Nadhani ni leo au jana nimesikia kuna watu wamefanya udanganyifu kwamba wa wosia, kwamba mirathi iliyotolewa nini, aliacha wosia ukisema hivi, kumbe haikuwa kauli sahihi ya mhusika, ina maana ilitengenezwa kimazingira. Na ndio maana nahisi mambo mengi hupelekwa zaidi kisheria, na tunayo IRITA masuala yanayohusika na uzazi na vifo. Kuna taratibu nzuri tu za kuweza kuona kwamba wosia unakuaje, maelekezo yako yanazingatiwaje. Kwa hiyo unakuwa unaishi na unaweza ukafanya hata umri wako, umri wangu, sote tunaweza kufanya, japo mtu kumwambia andika wosia sasa hivi psychologically inaona kama unataka kumpunguzia safari yake. Kwa hiyo imeingiliana na changamoto za kisaikolojia na za kiimani pia kuhusiana na hilo jambo.
Sasa nini ambacho kinaepusha hizo wosia zisiwe kama za kutengenezwa?
Ndio maana nasema zina cover kisheria, yani zina nguvu ya kisheria. Na nafikiri pia ukiangalia sasa hivi mahakama zetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameimarisha hizi mahakama, unaona zipo ambazo zinapeleka mirathi, wosia wa mtu unaenda unatumika. Kwa hiyo unalindwa kisheria, na unapozungumza kwamba kisheria maana yake ni zaidi ya mtu. Sheria maana yake kwa mujibu wa sheria yako inalinda. Nafikiri pia hata kwenye masuala ya dini una utaratibu zao za kiwosia, unakuwaje, mirathi itakuwaje, au mpangilio wako, maelekezo yako, utaratibu wako utakuwaje. Lakini pia tukisema kwamba rais labda wa baba taifa alituachia wosia, alizungumza hivi, pengine unaweza kuona haikuandikwa, lakini ilisema, watu walisikia, watu walishuhudia. Lakini ingine katika maneno mtu anaweza akasema kitu ambacho hakukusudia kukuambia, lakini pale unakokisema alafu unakuwa umepotea au Amefariki, lakini wanaona kwamba alikwisha kutuachia wosia, kwamba unaona pia ni maneno ambayo yenye tunu, yenye kuadi thamani, yenye kuweka thamani kwa watu, kwa jamii, ambapo wakiitumia inawakuza, inaleta ustawi, inaleta amani. Kwa hiyo inaitwa ni wosia, kwa sababu pia unaona wosia, hakuna mtu anayeacha wosia kwamba mimi nikifa basi watu wote wauawe. Kwa lazima wosia uwe katika misingi ya kuleta amani, kuleta utulivu, kuleta ustaarabu, kuleta furaha, kuleta upendo. Kwa hiyo ina maana kwamba yes, kukaa pia.
Na kuweka mambo yote sawa kiujumla. Rose, ninyi chama cha wajane huwa mnakutana na matukio haya, pengine mgawanyo wa mirathi unakuwa na shida, ama migogoro kuhusu mali inakuwa ni shida, na hali pia zinakuwaje kwa wajane?
Nashukuru sana. Kwanza niwapongeze kwa hichi kipindi cha kuelimisha jamii.
Okay.
Ni mada ya msingi sana ambayo Watanzania wote wanapaswa kuifahamu na jamii wanapaswa kuifahamu na kuizingatia. Kama saikolojia alivyotangulia kusema, ni kweli ni maneno ya mwisho ya mtu anapoondoka hapa duniani, lakini yanapata nguvu zaidi yanapokuwa yapo kisheria.
Ndio.
Huko nyuma maneno ya mwisho ya marehemu yalikuwa yanazingatiwa sana, na nafikiri hali ya sasa hivi na huu utandawazi na maovu pia yameongezeka sana, ndio maana sasa inabidi yakae kisheria zaidi. Huko nyuma marehemu akisema anazingatiwa sana. Alisema, hajaandika popote, alisema tu marehemu alisema nizikwe sehemu fulani, marehemu alisema hivi na hivi, ilikuwa inafanyika kwa utaratibu wa marehemu alivyosema. Lakini kwa sasa hivi sasa udanganyifu umekuwa ni mwingi, kwa sababu dunia ilipo sasa hivi hata hofu ya Mungu imeondoka sana. Watu wamekuwa wajeuri na wakatili, watu hawana huruma, ile huruma ya zamani ya kujali kwamba huyu ni yatima. Ukiamwangalia yatima ni mtu ambaye ametajwa kwenye vitabu vya dini zote. Ukiangalia mjane ni mtu ametajwa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ameachwa na marehemu. Lakini sasa yule marehemu kwa huko nyuma sauti yake ilikuwa inasikilizwa, lakini sio sasa. Sasa hivi udanganyifu na uongo umekuwa ni mwingi sana. Chama cha Wajane Tanzania tuna zaidi ya miaka 10 sasa tangu tumeanzisha. Tangu Chama cha Wajane Tanzania kimeanzishwa, tunapata shida sana kwa wale wajane ambao waume zao hawakuwa wameandika wosia. Na kwa bahati nzuri ile ndoa ilikuwa imebarikiwa, wana mali, wana uwezo. Changamoto inakuwa ni kubwa sana. Yaani mjane anageuka mchana kweupe, asubuhi na mapema. Maadamu tu haikuandikwa, basi kila mtu anataka kuwa fundi kwenye mali ya ndugu yake. Awe ni wifi, awe ni kaka, awe ni nani, ndugu wa marehemu anasimama, anataka kuwa fundi, wasimamie kile kitu. Sasa marehemu hakusema chochote kuhusiana na hicho mali na hizo mali. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo nafikiri tunavyozungumza, wale ambao watatusikia wasikie na waambie ambao hawajasikia kufuatilia hichi kipindi kwamba ni muhimu kuandika wosia. Mirathi yenye migogoro ni mirathi isiyo na wosia. Kwa muda niliofanya kazi ndani ya Chama cha Wajane Tanzania, mjane aliyekuja mume wake ameandika wosia vizuri, hakuna changamoto yoyote. Changamoto inayojitokeza kwenye ule wosia ni pale tu ambapo marehemu alivyoandika hakutambua watoto wake wengine waliokuwa huko nje, kwa sababu nakuta marehemu ana mke halali wa ndoa, lakini pia ana masuria huko nje, ana wanawake wengine ambao amezaa nao, ilikuwa ni siri.
Umetumia neno zuri sana.
Kwa hiyo inakuta kwamba ile siri inaibuka siku ya msiba. Kwa hiyo unajikuta kwamba ule wosia sasa una, kama alivyotangulia mwenzangu kusema, wosia unatakiwa ulete amani, wosia unatakiwa ulete utulivu, wosia ni vile vitu vilivyoachwa na marehemu viendelezwe. Sasa tayari kama marehemu hakuwa muwazi kuandika kwamba kulikuwa kuna na hichi na hichi na hichi, basi tayari mgogoro utaonekana. Lakini wosia ambao umeandikwa, marehemu alikuwa na mke mmoja na watoto wake ni hao hao kwenye huyo mke wake, kwa kweli huyo mjane anaishi maisha ya amani sana. Kwa sababu inapofika tu hatua kwenda kujifungua mirathi, anapeleka karatasi ile, mirathi yake inakwenda vizuri, kwa sababu wosia unaeleza msimamizi awe nani, mali iende kwa nani, igawanywe vipi na itumikeje, anakuwa ameeleza. Lakini yule ambaye hajaandika, kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Kila mmoja anakuwa ni fundi wa ile mali iliyoachwa na marehemu.
Sasa Madam Rose, kwa uzoefu wako, kwa kuwa karibu na hawa wajane, unafikiri namna inayotumika ya kuandika wosia kwa sasa ni sahihi, kwa maana mzazi kuwashirikisha wanawe kwa kuandika, ama ipi namna bora ambayo haitoleta mzozo wakati wazee wakiwa hai?
Sawa sawa, ni swali zuri. Wosia inapokuja kwenye swala la wosia wa kisheria, sheria inatambua wosia wa maneno na wosia wa maandishi.
Lakini wosia ule wa maneno unapaswa uwe na mashahidi, na wosia wa kimaandishi unapaswa uwe na mashahidi pia. Lakini wosia ule wa maandishi au wa maneno utakapokuwa umeachwa, sheria inataka yule ambaye anaachiwa ule wosia asipewe ile document au asiambiwe kama ni wa maneno kwamba mwanangu wewe ndo nakuachia hichi na hichi na hichi. Hapana. Wosia unakwenda kuandikwa kwamba unamwandika huyo mtu ambaye unamwachia shughuli yako, lakini unakwenda mahali sahihi. Wosia una sehemu sahihi za kuandikwa. Sehemu mojawapo ambayo sasa hivi tunaona kwamba inafanya kazi kwa uzuri zaidi na angalau inapatikana sehemu zote ni huko RITA, kwa sababu kila wilaya kuna ofisi za RITA kule wilayani. Kwa hiyo at least imerahisishwa kwamba mtu ukienda pale wilayani utakutana na RITA, watakupa mwongozo wa kisheria namna kuandika wosia. Wosia unapaswa kama ni watoto wako, so unaenda unawaandikia, unawaambia wao. Hapana, unakwenda unawaandikia, lakini sio unaenda unawaambia wao. Yaani kwamba wao ni mojawapo, yaani aliyeandikiwa wosia hapaswi kuwa mojawapo wa shahidi wa ule washahidi wa ule wosia. Yaani kama ni mwanangu mimi nimemwandikia, ina maana kwamba sipaswi nimwambie mwanangu njoo na kuandikia hichi na hichi na kuambia hivi na hivi na nitakuachia hivi na hivi, mimi nikifa nitakuwa hivi na hivi. Hapana. Wosia ni siri na inapaswa itunzwe mpaka mwandika wosia atakapoondoka duniani. Ndivyo unatakiwa ufanye kazi. Kwa hiyo ina maana nikianza kumwandikia mwanangu nikamwambia, ina maana sio siri tena. Wosia ni swala la siri, unaongea na yule ambaye umemwamini kwa mamlaka ya kisheria anatambuliwa kuandika, ameandika, then utakapoondoka duniani ndio utakuwa revealed, utaonyeshwa kwa wale ambao wameandikiwa.
Okay.
Sasa tumeshaona changamoto ambazo zipo katika jamii zetu, kama ulivyogusia wajane ambao wamebaki bila kuandikiwa usia na adha ambazo wamezipitia. John, nini ambacho jamii inatakiwa kufanya sasa? Elimu ya watu kuandika usia inaendelea kutolewa. Nini cha ziada? Yani nini ambacho kifanywe hasa kuondoa hizi adha pale ambapo vitu kama hivi bado vipo katika jamii?
Ndio changamoto kubwa kama nilivyosema, nilisikia mchungaji akizungumza, sio maneno yangu, ndio maana nimeyapenda sana, kwamba yani maana kubwa ya wasia tunajua ni kugawana mali. Yani tungeiondoa ile kwamba John nimefariki, nimeacha watoto, mke na kadhalika. Swala sio kugawana kile kidogo nilicho nacho, kiwe ni jukumu la kuendeleza kile ambacho kipo. Hii ya kusema kwamba kugawana, ndio maana mama nimependa neno nasema asubuhi kweupe. Yaani asubuhi kweupe manake pengine hata marehemu hajazikwa. Na ndio utapata watu wamegombania mwili, kuzika mwili, kufanyaje. Yote ni mazingira ya kuona nabaki nacho nini kitu katika haya mazingira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima tujue kwamba sisi tunaokuwa tupo mimi na ninyi, kwamba anza kutengeneza maisha yako ya kiwosia baadaye, kwa maana kwamba una watoto, wajengee uwezo, wakuze katika misingi ya kuwapa uimara wa kuwa washirikishaji, kwa sababu unaweza kukuta kwamba watu wanaofika hatua za mwisho, kuna watu maisha yao wanasubiri nini baba anakufa. Wako watu walioua, wako walioua, nafikiri ilikuwa Mbeya, tena ni mwanajeshi mmoja alimuua baba yake nadhani, kwa sababu anaona kwamba hampi chochote na kadhalika. Napenda ile shairi wanasema karudi baba mmoja toka safari ya mbali. Tumeiba wote, nataka mali, akamwambia urithi wangu utayapata shambani.
Utayapata shambani.
Kama unataka mali.
Utayapata shambani. Lakini kikubwa ni kwa kupata, manake alijenga zile misingi. Ndio kwanza. Lakini la pili, kwa sababu lazima tuweze kuweka usalama wa jamii zetu, kwamba tuweke nia ya kuweka hii mirathi mapema, kwamba ni vizuri kupata elimu ya kuijenga hii mirathi kwa kawaida. Lakini ya tatu, kitu ambacho nimekiona na mama amezungumza neno zuri hapo, kwamba tunayo makando kando wanaume, kwamba tunaziacha siri nyingi sana. Sasa wakati tunapoondoka ndio mambo yanaibuka. Napenda sana huyo, nimeujiwa sana na waandishi wa habari kuhusiana na huyo mwanaume, si ni Guinea, si Guinea na wake 400, tembea na wake 400. Kila si hatari, ni kila mtu ana kauli zake.
Hatari sana.
Sasa mikakati kama hii, tabia yako unaipa urithi vipi? Yaani kujua kwamba mazingira ulionayo, kwa sababu mwishowe unakuja kuleta changamoto kwenye jamii, kwenye taifa na kadhalika. Lakini vingine vyote ni kwamba amani ikipatikana na usia wenye msingi ni vema na jamii ikawa vizuri. Lakini tukumbuke kwamba watu wanaokuja kupata shida sana ni hasa watoto na mjane ambaye unamwacha. Yako makabila ambayo naona kidogo sasa hivi yamebadilika. Mwanaume akifariki, Mwanamke anarithiwa na mwanaume mwingine. Kidogo hayo imebadilika.
Anarithiwa yeye na mali za mumewe.
Bwana,
Yaani alafu anarithiwa na ndugu yake, yaani mdogo wako ndo ambaye anamrithi mke wako na mali zako wewe zote.
mfano tu eh?
So mfano ni hali halisi.
Ya, ni halisi. Ni halisi.
Na ni mambo ambayo bado tunaendelea, yaani anaendelea kuisha kidogo kidogo katika
Yapo.
Okay.
baadhi ya makabila.
Ni kweli.
Sasa hili tumeliongelea hasa kwa upande wa wanaume sana. Yaani imekuwa usia kama upande wanaume ndio wanatakiwa kuandika usia. Vipi kwa upande wa wanawake? Naweza nikaondoka na vichenchi vyangu viwili vitatu, mume wangu akasema hivi ni vya kwangu, hata pengine watoto na familia ya upande wangu labda isipate chochote. Hii vipi kwa upande wa wanawake wakitangulia?
Mimi nasema kama mwanzo nilivyosema kwamba mirathi ina desturi, mirathi ina imani na dini. Kwa mfano dini ya Uislamu ina taratibu zake imezungumza.
Zake.
Lakini elewa kwamba sheria inavyoelekeza haionyeshi kwamba mwanaume au mwanamke wote tuna haki sawa katika kurithisha lile jambo, imradi tu lifanyike kwa mujibu wa sheria bila kuvunja katiba na kanuni zinginezo za mahali. Kwa hiyo watu sote tuna haki sawa ya kuacha mirathi, kwa sababu tunapozungumzia swala la haki sawa hatumaana kwamba nani yuko na mamlaka au nani yuko na mamlaka. Kwa mfano ukija kwenye cheti cha ndoa kinavyoonyesha, kinaonyesha mwanaume ameoa ndoa ya mke mmoja au ndoa ya wake wengi, na utaratibu umeonyesha. Kwa kila mtu anayo haki ya kuelezea. Sasa tunapokuja kwenye swala la ndoa kwamba mtu yuko ndani ya ndoa, mwanamke sio, mimi sio mtaalamu wa sheria, lakini nazungumza kile ambacho nakiona kwamba inaonekana mwanamke nafasi ya kiwosia sidhani kama imebainishwa zaidi, labda mwenzetu ambaye ana uzoefu na hilo anaweza kuzungumza. Lakini kitu ambacho nilichoona mimi ni kule mwanamke ana biashara, ana mali nyingi, wamekaa ameonyesha wazi kwamba taratibu zangu zitakwendaje na kadhalika. Lakini naona hili mara nyingi linakuwa lina kimilamila, lina tamaduni, lina desturi ambazo kweli kwenye ndani sina picha hiyo.
Okay.
Lakini ukiangalia pia scenario nyingi zinazoonekana mwanaume anakuwa ndio mwenye mali, mwanaume ndio nakaa, lakini hata hivyo mwanaume ndio wengi wanakufa wengi zaidi.
Wanaume wengi ndio wanatangulia.
Kwa hiyo lakini sasa hivi tumesema no. Sasa hivi haki sawa. Sasa hivi naomba ufahamu tu haki sawa. Na tumekuja na sasa hivi haki sawa.
Kwamba yoyote anaweza kutangulia.
Yaani mambo ya yani tuna kabisa, tuna kitu tunasema don't die silence. Sasa hivi hakuna.
Bwana, hamna kufa kimya.
Wanaume wengi tunakufa kimya kimya. Yaani hatuna ile competition ya death.
John, inabidi uje siku nyingine tuzungumzie hilo, kwa nini wanaume wanawahi kufa?
Ndio hivyo nakwambia, wana kimya kimya.
Yaani ukiangalia wengi au unaonaje Robi?
Kwa hiyo ndio maana tunashirikishwa sana kuandika sisi wasia.
Hapana, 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 hapana.
No, yani ni
Wosia ni haki ya wanandoa kuandika.
Okay.
Tunachoangalia kwamba wanandoa wanapaswa wawe na mali ya shirika, kwa maana ya kwamba mali yenye majina sawa. Pia wanandoa kisheria wanaruhusiwa kuwa na mali binafsi. Uko kwenye ndoa na unaruhusiwa kuwa na mali binafsi. Sasa kama uko kwenye ndoa na unajijua una mali binafsi, kwa maana ya mali binafsi, kwa maana ya kwamba kile ambacho umekiandika kwa jina lako kama mwanandoa ndicho ambacho unaruhusiwa kukiandikia wosia. Kwa hiyo kama mwanamke uko kwenye ndoa una ile mali binafsi, unaruhusiwa kwenda kuandika wosia. Mimi nikiondoka duniani, mali hii yenye jina hili, yenye umiliki huu itakuwa chini ya usimamizi wa fulani au itakuwa ya fulani. Hiyo inaruhusiwa. Kwa hiyo wanawake wanaruhusiwa kuandika wosia wakiwa kwenye ndoa kwa mali zile binafsi, lakini zile mali za pamoja, kwa maana ya kwamba zina majina ya pamoja, sasa wanaruhusiwa kuandika wosia kwa pamoja, kwamba hivi ikitokea mimi sipo, mwenzangu duniani, wewe haupo, nini kifanyike kuhusiana na hizi mali, wanaruhusiwa.
Okay.
Lakini mara nyingi watu wanaona kwamba wanaume ndo wanaandika wosia, ni kwa sababu wanaume kwenye ndoa wengi mali nyingi wameziandika kwa majina yao. Unakuta mwanamke yuko kwenye ndoa anampa mume wake fedha, anafanya kazi naye ni mfanyakazi, anaingiza kipato kwenye familia, anampa mume wake fedha kwa kumwamini mwanaume ni kichwa, ni baba wa familia, anamwamini mume wangu kanunue gari, mume wangu kanunue kitu fulani.
Sasa
Bwana, hela hizi hapa, kanunue bati tuwezeke mume wangu.
Na huwa hawasemi kama wamepewa fedha na wake zao.
Ndio mahaba.
hawasemi walipewa fedha na wake zao, na hata wanawake tumetengenezwa hivyo kwamba tunashindwa kusema.
Nimetoa hela, tumenunua gari, alafu akija sasa nimemnunulia mke wangu.
Mahaba ni uwe hayo, ndio.
Anakuja ameandika jina lake. Sasa hapo kuna mawili, aidha kuna kutokuelewa wa sheria ni mdogo kwa hao wao wenza, mwanamke hajui na mwanamume pia hajui. Inawezekana ni kwenye uelewa mdogo wa kisheria kwamba mali za wanandoa zinapaswa kuandikwa kwa majina mawili kwa makubaliano yenu, lakini pia zinaruhusiwa kuandikwa kwa jina moja. Naweza nikampa mume wangu fedha akanunue gari, lakini nimempa fedha mimi, yeye anapaswa tu kuona kama fedha mume wangu ndo mke wangu ndo amenipa nikamnunulie gari, ameniamini kama mume wake, akaleta hati akaniandikia jina kadi akaleta kwa jina langu.
Ndio. Lako.
Lakini wanaume wengi wanakuwa na ile inferior, kwa hiyo anaamua kwenda kuchukua gari kwa jina lake, na mke akiliona ni baba amefanya atafanyaje? Sasa ngoma inakuja kwenye akifariki dunia, ngoma inakuja kwamba yule atakayetangulia sasa, kama wewe ulimpa fedha yule baba alafu gari akaliacha kwa jina lake akatangulia,
Hiyo hela sio yangu.
Naam.
sheria ya mirathi inataka zile mali za marehemu zigawanywe moja. Nimependa pia huo usemi wa huyo pasta ambaye unamsema, sijui hiyo taarifa kama tutaipata nitaifurahi, ni nzuri sana. Ni mali zile kweli zikiendelezwa zina uzuri wake, lakini kwa sababu mentality yetu imejengwa kwamba mali za marehemu zinagawanywa kwa warithi halali, na ni sheria. Sheria ya mirathi inataka mali za marehemu, maana yake kila mali lenye jina la marehemu inapaswa ingie kwenye sheria ya mirathi ipate usimamizi na igawanywe kwa warithi halali. Sasa warithi halali sasa ndio inategemeana na ile ndoa ilikuwa ni ya namna gani, kwa sababu mirathi iko ya kimila, ndoa ya kimila, kuna mirathi ambayo iko kwenye ndoa ya ndoa ambazo zilikuwa kidini, alafu kuna mirathi ambayo ni ndoa zile za kiserikali. Sasa inategemea kwamba ndoa yako ilifungwa kwa utaratibu upi ndio mirathi yako itaamuliwa. Sasa inapotokea mirathi ile kugawanywa, kwa sababu watu hawajui kwamba mirathi ni mali ambayo mtu alihangaikia kwa sababu ya familia yake au kwa sababu yake na familia yake, leo hayuko duniani, alitamani ile mali ifanye nini? Ikue. Lakini tofauti na hapo, kwa sababu hiyo elimu pia ni ndogo, ambaye naona sasa huyo mchungaji ameanzisha mada mpya nzuri sana hiyo, kwamba watu wajue kwamba hizi mali haswa mtu anavyofariki nini kinatakiwa kutokea, kwa sababu tuna kesi sisi ofisini nyingi, mjane anakuja anasema wamekuja watoto wa marehemu wote wa ndani na wa nje, wanasema nyumba iuzwe tugawane, kila mtu aondoke na chake. Nina kesi iko pale Mabibo, hata sio mbali, watoto wameibuka, wa mama baba mmoja mama mmoja, wamemuibukia mama yao, anamwambia mama, mali ya baba yetu tunauza tunagawana, na wewe pia rudi kwenu.
Bwana.
Watoto hao sasa ni changamoto
Umenikumbusha nilifanya kipindi na mke wa John Komba. Ilikuwa kipindi cha msimu wa siku ya wanawake.
Ndio.
Alituelezea namna ambavyo mume wake aliacha wosia. Na tunakumbuka taarifa ambazo zilikuja baada ya kifo cha Komba, watoto wa nje. Na alitaja idadi ya watoto zaidi ya 10 na kiacha wale ambao walikuwa nao. Lakini wosia ambao aliuacha uliweka mambo yote sawa.
Okay.
Ehe, na hakukuwa na swala kwamba mali ziuzwe. Na hilo pia la mchungaji la kuendeleza, akatuonyesha pia na miradi ambayo mume wake aliiacha ameiendeleza, watoto wake pia wanavyoendeleza miradi ya baba yao.
Miradi ya baba yao.
Kwa hivyo nadhani kuna watu kama hao pia ambao ni muhimu kuendelea kutumia yani kama testimonials ya vile ambavyo walivifanya. Pengine kwa kumalizia, John, una wito gani kwa jamii?
Wito kwa jamii, wanaume, don't die silence. Hatufi tena mwisho, kwa sababu tuna program ambayo nafikiri kwenye John Psychology, Instagram yangu ya John Psychology, wakipita watajua kwa nini nasema now is the end of die silence.
Rose? Hakika.
Yeah.
Rose, kwa kumalizia?
ya, na mimi ninasema kama tuna usawa kwenye kurithi mali, tuna usawa pia kwenye kuishi. Wanaume wasife. Changamoto ni kubwa sana ya wajane.
Nice.
Don't die silence. Rose, una zawadi yangu. Don't die silence, man.
Asanteni sana. Tulikuwa naye hapa John Ambrose, huyu ni mtaalamu wa saikolojia, lakini pia tumekuwa naye Rose Sarwati ambaye ni mkurugenzi kutoka Tanzania Widows Association TAWIA, chama cha wajane hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi tumezungumza namna ambavyo wosia ni muhimu sana, kuandikwa kwa wosia ni muhimu sana ili kuepusha migogoro ya baada ya vifo.